Hey, mambo vipi? Naitwa Zuchu, msanii kutoka WCB Wasafi Label.
Oh yes. Bwana mdau wa Zaro Media, karibu tena katika mastori ya town. Na leo tuna story kumhusu mwanadada Zuchu Zuhura Othman kutokea pande za Zanzibar. Mwanadada huyu mtoto wa nguli wa mziki wa taarab Khadija Omar Kopa akiwa amesainiwa katika lebo ya Wasafi WCB. Bwana Zuchu tunamfahamu kwamba kwenye mziki yeye hana muda mrefu sana, na kama mwaka mmoja hivi na miezi kadhaa, lakini ameweza kufanya mambo makubwa ambayo yanaonekana sana. Mafanikio yake yanaonekana kwa sababu kwenye mauzo ya nyimbo zake digital platforms, lakini hata pale YouTube ukiweza kutembelea katika page yake unakuta ana subscribers milioni 1, kitu ambacho wasanii wengi sana ambao wameanza miaka mingi kufikisha subscribers milioni 1 ni kitu kizito sana. Mtu kama Lavalava kwenye game yuko miaka mingi sana, lakini ana subscribers 800,000. Kwa hiyo kuweza kufikisha subscribers milioni 1 ni kitu kikubwa sana. Mtu kama Jux ana subscribers 400,000, mtu kama Vanessa ana subscribers 300,000. Kwa uone kabisa ni kitu kikubwa sana kuweza kufikisha subscribers milioni 1. Sasa leo na story ambayo inamhusu mwanadada Zuchu. Mwanadada Zuchu ameweza tunajua ana mafanikio mengi, ameweza kupata balozi mbalimbali za nywele, makampuni ya mafuta ameweza kumapproach na anafanya nayo kazi. Na tunafahamu kabisa wasanii mbalimbali wamekuwa wana usiri katika maisha yao ya mafanikio. Sasa kuna kitu ambacho Zuchu ameweza kushare na sisi, kitu ambacho ni kizuri na nimeamini mdau wa habari Zaro Media ameamua kushare na wewe hichi kitu ambacho Zuchu ameamua kushare na sisi, na mafanikio yake ambayo ameweka siri, lakini kuna mafanikio yake ambayo ameamua kutuonesha na sisi. Hivyo na mimi Zaro Media sikuwa na hiana, nikaamua nikuonyeshe na wewe mdau wa habari uweze kudondosha comment yako hapo chini. Zuchu ameshare na sisi kitu gani? Zuchu ametuonesha mafanikio ya aina gani? Zuchu yeye ameamua kutuonesha mjengo wake ambao anaishi kwa sasa. Huo mjengo ameweza kupost katika Insta story yake, ameweza kutuonesha mjengo mzito ambao anaishi yeye kwa sasa. Sasa sijafahamu kuwa kwamba huo mjengo ameununua au amepanga pale anaishi. Hajaweza kuandika chochote ya kuweka caption yoyote. Ameweza kuonesha mjengo na kuweza kuonesha kwamba yeye ndo anaishi, kwa sababu majira ya usiku alikuwa anasogea pale na gari yake na kuweka hashtag fulani via home kwamba ndo mahali mapya ambako yeye ana stay. Sasa sijajua kwamba ameweza kupangiwa na uongozi wa WCB Wasafi, sijajua kwamba ameweza kuinunua hiyo nyumba, sijajua. Hebu tupate kuitizama kidogo hiyo nyumba alafu tutarudi tena kuweza kuicomment. Let's go. E bwana, japokuwa ni usiku lakini tumeweza kufanikiwa kuona taswira ya nje ya huo mjengo ambao Zuchu atakuwa anaishi kwa sasa, na unaonekana ni mjengo fulani hivyo wa bei mbaya. Sasa je, kwa hadhi ya Zuchu aliofikia sasa hivi, je, ameweza kupata fedha kweli za kununua huo mjengo? Hebu niandikie maoni yako hapo chini. Wewe unaonaje kwamba anaweza kawa amepanga au anaweza kawa amenunua huo mjengo? Je, wewe unaonaje kwamba kwa mafanikio ya Zuchu, je, anaweza kawa amefikia uwezo wa kuweza kuinunua nyumba kama hiyo hapo? Hebu niandikie maoni yako hapo chini, afu mimi nitaweza kupita nayo hapa hapa studio. Lakini pia kama mgeni kwenye hii hapa channel, usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.